Ujumbe uliobeba somo unasema kaa upande wa Mungu ili uwe na amani. Kaa upande wa Mungu ili uwe na amani. Namaanisha nini nikisema kaa upande wa Mungu ili uwe na amani? Cha kwanza ni lazima ujue Mungu ndiye aliyekuumba. Cha pili ni lazima ujue uhai wako unasababishwa na Mungu. Kutokuwa na magonjwa ni lazima ujue ni kwa sababu Mungu ananipenda. Kumbe ni lazima nimtumikie. Na unapokuwa umekuja ibadani hapa, unakuja kwa moyo mweupe kabisa, kwa sababu unamtumikia huyo aliyekufanya uwe hai. Huyo aliyekufanya usiendelee kuchezewa kabisa, si vinginevyo. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Ayubu 22:21 kinakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokuijia. Unamjuaje? Nafikiri ni kwa kuangalia kwa macho tu hivi. Lazima uwe na uhakika. Maisha yangu ni kwa sababu ya Mungu. Watoto wangu ni kwa sababu ya Mungu. Kazi zangu ni kwa sababu ya Mungu. Ukishajua hivyo wala huwazi wala usumbuki. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Utaona Mungu kwa mapenzi mema, ndio maana anatuwekeaga maandiko ya kutukumbusha. Tumjue sana. Tumjue sana. Ni kama anatukumbusha. Kumbe usipomjua sana Mungu usitegemee amani. Na ndio maana unakuta mtu ana kila kitu na cheo anacho. Yaani unakuta amevaa miwani na anafa anaangalia kunyosha hata kwenye miwani hawezi. Kisukari ni yeye, pressure ni yeye, madonda ya tumbo ni yeye. Ila ana uwezo wa kubadilisha chakula anavyotaka yeye. Magonjwa ndio yamemfunga. Lakini ukimjua sana Mungu, sidhani kama unaweza ukawa na mipaka. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu ya walio katika Kristo Yesu. Unakuwekewaje hukumu? Unakula kila kitu, unakunywa vinywaji vyote, na ndio unafurahia pesa yako kama una pesa. Huli. Huli. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umjue sana Mungu ili uwe na amani. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Methali 19:23. Hapo bado tunawekana vizuri akili. Kumcha Bwana huelekea uhai. Kumbe ili uwe mzima wa afya umche Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, unaelekea uhai. Uhai maana yake nini? Sina maana wewe huwazi hata kufa. Mimi hapa ni mtu mzima, lakini naona bado miaka iko mingi tu mbele, ambayo ni ya kuamka salama, ukashinda salama, ukalala ukaamka salama. Sioni hii ya kwenda sioni. Kazi yangu ni kumjua sana Mungu ili niwe na amani. Na wewe mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kabisa. Kumcha Bwana huelekea uhai. Kumbe utaona wachawi wanatukatishaga kwa sababu hujui. Hivi unaona mtoto wa mitaani na mtoto ambaye ana mzazi si ni vitu viwili tofauti?
Si ndio? Katoto ka mitaani hata kama ni kapole, toka hapa. Kikija kitoto unakijua mzazi wake ni fulani, utakiambia njoo, umetumwa nini, si ndio? Unakiheshimu kwa sababu kina baba. Kumbe na wewe ni lazima wakuheshimu kwa sababu una baba. Hey, wakuheshimu, sio kukushikashika. Anakuja kichawi anakugeuza geuza ndani, hapana. Ajue huyo baba yake waga ni mkali. Twendeni huku kwa wacheza ngoma. Twendeni huku kwa wanaocheza disco, sio kwa mwanafunzi wa Yesu. Mimi napendaka kujifunza sana. Mtu anayemwamini Mungu hata magonjwa anapona kirahisi. Tunashuhudia hapa, tunaambiwa hata kama umevunjika mfupa unajiunga tu kirahisi. Hata kama kwamba ulikuwa na tatizo unapona tu kirahisi. Na hata jana nilisema kanisa letu sio kama yalivyo makanisa mengine wanahubiriana halafu hatuyasikii. Sisi tukiwa tunawapiga wachawi, yanasikika wachawi wa Kahama, wa Shinyanga, wa Tabora, wa wapi, uongo. Sasa ukiniona na leo nipo na wakati jana tuliwapiga, ujue mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ujue Mungu ni kiboko. Sasa mbona sijaja nafanya hivi? Si unaona nimeulamba niko vizuri, si ndio? Na Jumapili tutaonana. Hakuna kuniambia kwamba eti usiamke jana ulitupiga jana na we. Lakini kwa sababu uelewa tunatofautiana, wengine wanaweza kaa nasema kwamba huyu huyu, alafu yeye anayesema huyu yeye ndio anadanja. Wameimba Adonai. Bila upendo huwezi kufanya lolote. Usiwaze mabaya kichwani mwako. Wewe umu sote tujihesabu sote ni washindi. Yaani wote paka watoto wetu hao wadogo wadogo. Hey, mtoto wa simba sine simba. Eti hey. Anakunyang'anyaje mtoto? Usiwaze mwenzio eti atafeli, atafelije sasa? Usikoswe upendo. Usikoswe upendo. Kumbe waga najifunza hata kwa mtu wa Mungu. Mambo ni mengi unakuta yeye hayafuatilii, hata kama kwamba ni ya kukwaza hayafuatilii, na bado ndio maana utaona anashinda vita kirahisi. Ukibeba, ona shida, ukibeba mtu ana magonjwa, si atakuambukiza magonjwa eti? Ana kifua kikuu na wewe umembebelea, si mwisho unaanza si kama kenye kifua kikuu moyoni mwako unakabeba kajitu kana HIV. Ukianza kuona vipele vimeanza kudunda, uanze kuchanganyika, mimi waka sio mzinzi, si umekabeba kazinzi moyoni. Achana na mtu, wewe mbebe Roho Mtakatifu moyoni. Achana na hiyo watu, wewe mpende hivyo hivyo, mwisho wa siku mtapendana. Kama ndugu kwa ndugu mnaweza mkakorofishana. Umu tumekuja kukutana wengine magego huku yalishang'oka, uongo. Wanatafuniaga hapa mbele kama panya. Mtapenda, mmekuja kukutana watu wazimu, nalazimishaje? Wewe jua kwamba nimekuja kumcha Mungu. Na mwanzo mimi nilisema kanisa kumbe ni kazi hivi. Anasema mtu anawaombea usiku na mchana, alafu wengine wanamtukana. Akasema Sasa kwa sababu ni mpango wa Mungu, nashangaa sasa hivi naenda naingia tu naingia. Mwanzo nilibahaka nikasema Kumbe ni kazi. Kumbe kwa uwezo wa Mungu hamna kazi. Hata kushinda wachawi hamna kazi. Hey, hamna kazi. Hamna kazi. Kumbe ni kukubaliana tu kumjua sana Mungu ili uwe na amani. Kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hataijiliwa na mabaya. Si unaona kama kuna neema kumcha Bwana, si ndio? Kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na mabaya. Faida zote hizo. Haleluya. Ndio utaona bila kumtegemea Mungu kufeli ni rahisi sana. Kufeli ni rahisi sana ukianza kwenda kwa kutegemea akili yako. Ukianza kwenda kwa kutegemea akili yako. Tusome methali hiyo. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Mungu anashangaa, asema Bwana. Je, anauliza, je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Kumbe utamdanganya kwa lipi Mungu? Ni bora umche kwa moyo wako wote. Tutarudi nyuma tena, tutasoma mstari wa 23, hiyo hiyo 19. 19, 23. 19, 23. Tumeshaisoma. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana huelekea uhai, na hicho ndicho cha kushika. Unakuja kanisani ukiwa unajua unaongeza uhai. Ndio maana jana nilisema machawi yanafanya kazi usiku na mchana. Siku moja mimi nikaita mkaa hapo nyumbani hapo. Kijana mmoja sijui waga anakaa Mongolo. Akasema ilikuwa sijui saa 9 saa 8. Amefika pale usawa wa shule pale ile ya sekondari pale. Kuna sekondari ile pale ina form 6 ile pale. Na kibaiskeli chake anafuata mkaa chui chui chui. Alishangaa mbele yake wanashuka mama mzima na kibinti. Okay. Wamefunga tu maziwa hivi na vitambaa, wamefunga kichwa hivi. Kamwambia, mbona umegonga mboga zetu? Akashangaa, mboga za wapi tena? Hapo hapo wakapotea, wakamwanza vibao. Tandika vibao kweli. Na wanamdai amemwaga mboga barabarani. Wewe wanaliaga na barabarani. Kijana amepigwa, alipofika kule mbugani wakashuka tena. Akakumbuka, alikuwa anatuambia, akakumbuka walimwambia ukivua shati ukaigeuza eti wachawi hawawezi tena kukushambulia. Ndio akavua haraka haraka kaivaa kwa hii. Lakini ukiwa na Yesu si moto utawawakia. Na ndio maana mtu mwenye mapepo ukimwangalia tu hivi, bibi vizee vingapi waga kikikaa tu hivi machoni unaona kinaanza kujichenga chenyewe. Ndio unaona nguvu ya Mungu iko juu, na ni lazima tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Twende tukasome kitabu Haleluya. Tukasome kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9, tutasoma na wa 12. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Wewe unawaza nini juu ya Bwana? Una uhakika akilini mwako kwamba Mungu anaweza kila kitu? Yeye anakuuliza unawaza nini juu ya Bwana ikiwa yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Kumbe kama tulivyofuta nguvu za giza jana, unawaza nini wewe? Ni kwamba ndiyo mwisho wa kesi, au unaona kwamba ila mimi si unaona wengine wanasemaga nina miaka mingi na matatizo haya. Ni kweli yanaweza yakapona mara moja. Anaona kama ni muujiza. Lakini Mungu anakuuliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Kumbe hata mikosi inaweza ikakoma kabisa. Hata magonjwa yanaweza yakakoma kabisa. Mimi waga napenda kusema ule ukweli. Mimi nilikuja nikaokokea kule tuko redioni kule. Tangia kipindi hicho nilipokumbana na ule ukweli, siju, yani ni kuamka salama. Magonjwa yanajifunga kumbe menyewe. Imekuja hii korona, marehemu Rais Magufuli akasema tuombe, viongozi wa makanisa wakasimama, korona Tanzania ikakoma. Nikasema kumbe hata mimi sitaruhusu ugonjwa wa aina yoyote siku yoyote ile. Kumbe ni namna gani unaona nini juu ya Bwana? Na ndicho kinaweza mimi nimeshawaona hata tunaowaombea hawa. Wale wepesi wa kumwamini, ukimuelewesha akamwamini Mungu, wanapona kirahisi. Si wale wenye wasiwasi. Anataka paka useme maneno mengi. Kumbe unaona nini wewe? Kanisani kama hapa tusije kwa sababu eti anione fulani, sijui nani anajuana naye, sijui nani. Mtu wa Mungu anasema kila saa, usije kwa sababu yangu mimi. Mimi sio Mungu. Watu hawaelewi. Njoo kwa ajili ya Mungu bila kubembelezwa. Unafikiri Mungu ana upendeleo? Hana upendeleo. Mimi nilikuwa nasema nilichojifunza, ukisoma kule kwenye mambo ya kalama ndio utaona aligawa yeye. Kule ndio hatuwezi tukamlazimisha abadilishe. Na ndio maana hata kwenye kuimba kuna walimu. Lakini hata mashuleni, hebu angalia. Mwalimu anaweza akamfundisha mtoto, baadaye mtoto akaja akawa rais, bado yule kule akawa ni mwalimu, si ndio? Kumbe ni lazima utumie akili kuishi katika Ukristo. Lengo lako wewe unakuja kanisani kutafuta cheo, kutafuta uzima. Lengo lako ni kutafuta sifa au ili uwashinde wachawi. Unawaza nini juu ya Bwana?
Kama unataka cheo surudi shule ukasome. Lakini Mungu katengeneza vyeo vingi sana hapa duniani. Unaweza ukawa ni mwanafunzi tu wa kawaida, lakini unamiliki pesa nyingi sana. Sasa wewe hizo pesa ulizonazo wengine wanatoa macho. Wewe huna uwezo wa kuombea mgonjwa akapona, ila kwenye mambo ya kiserikali ni cheo, na wewe wanakuja ofisini pale wanaomba msaada. Sasa wewe ulitaka uwe afisa kule maofisini, na hapa uombee wagonjwa, na kule uwe rais, na huku uwe mtendaji, uwe mkurugenzi. Si ni mambo ya kutumia akili ya kawaida sana ukajua kwamba hata hapa nilipo ni lazima nimshukuru Mungu, si ndio? Vyeo vinaenda vinatofautiana. Na ndio maana usipotumia akili vizuri unaweza ukaingiwa tamaa hata umbo la mwenzio tu alivyoumbwa, hata kimo chake, hata uwezo wa nguvu alizonazo. Kumbe pale ulipo unatakiwa umshukuru Mungu. Unaweza ukakuta mtu mfupi tu mfupi anaajiri watu wenye vifua vikubwa, wao kazi yao ni kubeba mizigo yake. Sasa ndio unashangaa aka kaliwezaje kukusanya pesa aka? Kuna akina mama wana hela ya hatari. Kuna ambao wana vyeo serikalini, ni mwana mama, unashika kifua kabisa hivi ukifika ofisini, nafanyaje sasa? Kumbe shukuru Mungu. Ukitaka ushinde hata mambo ya kiroho, usiwe na kiroho papo. Hata vyakula, ukitaka kila chakula ukile, si utavimbewa mwisho eti? Kumbe lengo letu sisi, adui zetu sisi ni watu wa gizani, sio sisi kwa sisi wa Kristo. Hao wanaotuletea magonjwa. Hey, ulikuwa na pesa zako wanataka wakunyang'anye hao. Hey, hao ndio tunawapelekeaga maombi ya vita. Sasa ukoswe hela walale njaa watoto wako hao. Lakini utajifunza kwa watu ambao walibambikizwa kesi baadaye wakashinda. Sasa si utajifunza kwamba bila Mungu kumbe hawa walikuwa wananimaliza, si ndio? Kumbe ndio maana mjue sana Mungu ili uwe na amani kabisa kabisa kabisa. Na ukiangalia kinachotutesaga wanadamu, ndio maana hata nguvu ya Mungu, utendaji kazi wa nguvu ya Mungu, wengine wanapinga, wanafikiri ni Freemason, kwa sababu Mungu haonekani kwa macho. Lakini yeye anasema mimi ni Mungu niliye karibu, siko mbali. Ndio maana anauliza, mtu anaweza akajificha nisimuone? Kumbe usijidanganye kwamba naweza nikafanya mabaya alafu nikaendelea kujifanya mimi ni Mkristo, alafu ukategemea utavuna vya Mungu. Never. Kwa sababu yeye anasema ni Mungu aliye karibu. Nakwambia hivi, ukitaka uwashinde hawa wachawi, uwe na moyo mpana sana. Yaani wewe jali mambo yako na familia yako, wachawi watakukimbia wenyewe kabisa kabisa. Unajuaga mtu akiwa anakujua kwamba tutaukamatia hapa, anakuangalia jicho la dharau tu, anajua huyu siku nikitaka huyu, si ndio? Anajua. Ni shetani inakuwa linaangalia. Yaani wewe tutakula nyama yako tu wewe, subiri.
Jifanya kuchanganya habari. Ni kwa sababu linajua. Sio kwamba Mungu hana nguvu, hapana. Mnawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha kabisa mateso, hatainuka kwa mara ya wewe unawaza nini? Unawaza nini? Sasa kama yule mama yule aliyetoka Salawe yule anasema eti mchungaji, bwana mimi nimekuja kumlogozoa mimi wazoni. Wewe unawaza nini? Katoka Salawe huko. Tena amekuja kunikuta hapo. Yeye alikuwa anajua kwamba yani ni bonge la askofu. Unawaza nini juu ya Bwana? Wengi tu wanakuja tunawalogozoa. Mafundisho mengine yanaweza yakakufanya ukaona ni kama anavyosemaga mtu wa Mungu. Wao wanapendaga yale ya kupambisha tu, mtu anachangamka. Kumbe haya ndiyo yanaponya, alafu naenda unashinda moja kwa moja. Usipende kupambishwa ukachangamka ukachangamka. Unawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kumbe ukisikia hivyo, badilisha sasa mtazamo, nyendo, maisha yawe ni ya Mkristo kweli. Mimi waga sinaga mtu, ndio maana hata kanisani wengi siwajui. Au ana hela simjui, ana gari simjui. Mimi hata kwa mguu naenda. Labda nihurumie, sijui. Hii ya kwa fulani eti anamiliki shilingi ngapi? Ana madeni ya shilingi ngapi? Eti yanakuhusu, hata kama nina madeni yanakuhusu sasa. Si bora umuombee tu ayalipe, si ndio? Au kwamba fulani wanaelewana na mume wake. Ah, waelewane, inakuhusu. Utaenda ukaolewe wewe kwa si bora umuombee waelewane na mume wake. Unabebaje? Watu unakuta vijana wanataka kuona, wengine wanaingiza sumu hapa hapa. Alafu unajifanya eti wewe ni unategemea upate majibu kwa Mungu. Hamna. Unawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha. Hapo ni swali, unajua mimi ninavyotaka? Unajua mimi ninavyotaka? Unajua mimi ninavyotaka utembee wewe kwenye maisha yako? Sio maigizo. Mimi hapa hapo waga wananiliza nani hapa nani yananitoka wakianzaga kwenye sifa hapa nyimbo tu unashangaa machozi, yani nashangaga kumbe Mungu mzuri hivi. Sasa mtu kama nimemponyesha kwa simu, sasa yeye yenye vichwa kama matikiti maji yanajuaga na mimi nina uvimbe labda tumboni nalia maumivu. Yaani machozi yanaweza yakakutoka, unajuaga yale machozi ya furaha yanadondoka tu, alafu nikija kupangusa hivi jicho jeupe, sio ile kuwa kama umekula bangi, hapana. Furaha. Yaani wakianza tu kupambisha pa, wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Anasema kwa kweli wewe ni baba yangu. Wakipambisha moto hapo, yaani nashangaa kabisa, nashindwa kujizuia. Naanza kukitikisa kichwa, tulia basi, tulia kichwa changu. Acha kabisa, Mungu ni mzuri. Asikudanganye mtu. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri. Sasa ona kama yule mama yule niliyemuita jana yule. Mtoto wake yuko Bukoba, nimemuombea mama mtu, mtoto kapona Bukoba.
Mungu ataacha kukuuliza eti? Si utatoa machozi ya furaha. Hata yule mwenye pingili madakika tu pingili zikarudi, katoa na mkanda. Nikaanza kumwambia kula mazoezi, hajatoa hata shilingi. Hata akisikia si jirani yangu huko anafanyia kazi Bukoba. Lakini kipindi anakuja na gari, anakuja na mkonga, vioo vimefungwa tu hivi. Akasema kumbe mimi nina kuruza ya Yesu. Mgongo ukakaa vizuri. Mungu huyo si mzuri wapendwa? Mzuri. Unawaza nini juu ya Bwana? Hapa ni lazima kila mmoja atafute namna ya kusimama. Kila mmoja wetu. Nilikuwa nasema hata jana, sisi hili kanisa tukiishi kwa upendo hili, wewe mbona watajifunza tu? Yaani kwa upendo kabisa, upendo. Mimi waga niko huru, ukinipigia simu naombeaga tu. Ingawa sasa mimi sijuagi tu kubembeleza. Nikikuombea ujue siku nimenani wewe, mbona hujatoa ushuhuda? Sasa kama una kaloka kumfichia shetani eti kwamba wengine ukimwambia aseme kwamba umemwombea akapona, anaona umemwaibisha. Mbona kwa mganga wanaendaga wanakaa eti? Mtu wa Mungu hapa anawaitaga wewe, jamani hamna wa ushuhuda. Kumbe kumwaibisha shetani ni kusema kwamba nimepona. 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 Sio kuogopa. Mnawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome mstari wa 12. Bwana asema hivi: ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa vibaya. Haleluya. Ngoja nitafute hapa. Mstari wa 12. Bwana asema hivi: ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake, ingawa amekutesa, sitakutesa tena. Kumbe hata kama kwamba kweli wachawi wana nguvu na ni wengi, ukikaa vizuri kwa Mungu watapita na kwenda zao na hawatakuta. Kumbe Mungu ndio anayaachaga tu, si unajifanya una akili, lakini yeye anatutia moyo, anasema ingawa wana nguvu zilizotimilifu. Ni kweli yana nguvu, kama lina uwezo wa kukufunga tumbo ukashindwa kupata mimba, au ukawa unabeba mimba zinacholopoka, si ana nguvu? Lakini unawaza nini? Ili wawe wanapita tu wanaenda, wanapita wanaenda, na Mungu anaahidi kwamba hata kutesa tena. Wanapitiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tukasome kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 15 mstari wa 20 na 21. Yeremia sura ya 15 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. 21. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Sunaona hapa, sunaniona niko mwenyewe, kuna ukuta mbele yangu? Hamna. Lakini Mungu anasema nitakufanya uwe kama ukuta wa shaba. Nikiwa na ukuta mtu aweza akaingia kirahisi, lakini kinachokufanya uwekewe ukuta wa shaba, unawaza nini juu ya Bwana ili Mungu aweke ukuta? Mimi waga najifunza kitu. Mbona kuna watu wamesomea Biblia mpaka wakawekeana na vyeo, ila hawana uwezo wa kuponya, ila anaitwa profesa, ana degree. Uongo? Ndio maana Mungu hazihakiwi. Ndio maana Mungu huwezi kumpeleka unavyotaka wewe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wewe usilazimishe. Wasomi wangapi? Mimi hapa hata kama kwamba sina kanisa, sina, alimradi tu mchawi akiniona akimbie. Kwani nikiwa hata nikiachiwa kanisa kama hili halafu nalogeka kirahisi, inasaidia nini? Muje kunisalimia government nimelazwa. Wewe eti bana, bora unione wa kawaida lakini silogeki, na wewe wakuone wa kawaida lakini usilogeke. Kaa na Mungu bila masharti, uwe huru. Uwe huru moyoni, unajiachia. Mimi hata kama kwamba niwe naenda kulima hapa hapa kanisani unione mimi ni mtu wa Mungu, kuna shida gani? Niwe na magunia 100 ndani, eti unanizidi nini sasa? Supa imo ndani ya kuuza 2000 mbili, nina gunia 200. Wewe alafu na wewe uje uniletee mideko. Takwambia kaa kushoto wewe bana. Uniletea mideko. Mimi napiga mbuga yangu, napaki gunia zangu ndani. Sina mimi ni afisa. Ndio maana mtu wa Mungu hapa anatupangia tuchape kazi, kila mmoja awe afisa. Nafikiri kama una hela utachoma nywele. Wanakujaga hivyo hivyo tu hivyo hivyo. Hata kwenda saluni hamna. Nakuta nywele.
Hebu nenda kaiulize hii shati madukani. Unaweza ukasema hii si angenipa tu nikaenda kununua maguni matepe ya mahindi. Naweza nikaenda dukani nikanunua suti ya mkurugenzi. Si nina hela? Nikanunua suti ya mbunge. Si nina hela? Kumbe maisha ni kumudu maisha yako. Ukajiongoza mwenyewe, ukawa sio na njaa, mara ulale njaa, mara ule mlo mmoja. Unamuomba Mungu ufanye kazi ilete majibu. Ukijisikia hamu ya nyama ule. Na sio tena waje na misukule mle ndani mle nyama huu unashangaa, hii simeisha na kuisha. Ule paka hamu ya nyama iishe. Mimi waga nampenda mtu wa Mungu anapohimiza kazi. Na kweli kama tunaweza tukataka wote tuwe wachungaji, muumini atakuwa nani huko wa kusikiliza neno? Mwisho mnaweza mkaanza kupeana kwamba I say umetosha na mimi nisimame. Yaani kuja kumaliza ibada hii safu yote kila mmoja amesimama mmoja, mwingine anakuambia kwetu waka tunaimba hivi. Bibi yangu alinifundishaga mimi hadithi, alafu natoka na uvimbe wako. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Ikiwa yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka kwa hilo neno liko kwenye mafumbo, hilo swali ni lazima uumize kichwa. Unawaza nini? Kama ukiangalia mtu kama hauna ukaribu naye, ukamgurukia tu kwamba naomba unikope hela, anakushangaa. Uongo? Hata vya Mungu wakati mzima unajifanya unajua uko, alafu eti ukibanwa kichwani, baba nione, anakushangaa. Subiri kwanza, anasema subiri kwanza ili ujifunze. Subiri hata wiki moja akikubana, Yesu usiniache, anasema wewe surukuna ajifanye unajua. Kuna watu wengine akisema tu inakuwa. Sio kwamba Mungu anaupa. Wapendwa, ninaweza nikawa nafundisha ukaona ni kama inaumiza moyo, lakini kumbe fundisho kama hili ndio linakufanya uende ukashinde kabisa, ukawe mshindi, si vinginevyo. Tusifundishane kwa kubembelezana, au mimi nianze kujifanya eti mimi naweza sana. Hapana, hata mimi naweza kwa msaada. Mimi mwenyewe nguvu imeingia, sijui iliingiaje. Hata neno kulifafanua nimeshangaa, ninaanza kujua tu. Ni kwa msaada. Na ndio maana unaweza ukanibeba mwisho wa siku ukajileta, naomba niombee. Au utafanyaje sasa? Unakuta mwenye uwezo wa kuombea papo kwa papo ikatoka ni mimi, na wewe ulikuwa umenibeba, si ndio? Na unajileta sasa mpole. Unaanza na kuniita mtu wa Mungu, shalom mtu wa Mungu, kumbe kameumana. Haya mchezo nini? Kumbe ni bora nasema kweli wala sio uongo. Bora tufanyeje? Tupendane. Tupendane tu. Yaani tupendane tu. Hata leo mmeimba vizuri kweli. Tupendane tu. Tupendane tu wote ili tuwashinde wachawi. Tupendane tu. Usikwazwe na maisha ya mwenzio. Usikwazwe na kalama ya mwenzio. Ona, unaweza ukanibeba, kumbe vita yako ni ya kwako na Mungu aliyenipa kalama. Ukaumia kirahisi. Na mimi siumizi hata kichwa, kumbe mimi hata kukubeba sijakubeba.
Mimi najiendea, naenda nalala. Wewe unakesha huko unaendesha, msemo wa Wakenya. Lakini kama unanipenda, Mungu anasema yaani kanisa la Elibeseli magonjwa yakome. Tunapendana, tunakuwa wa familia hii moja. Kaunafiki hapana. Upendo tu, upendo tu. Sasa ukikumbana na somo kama hilo na humu unawaza nini juu ya Bwana? Nampenda Mungu na wanafunzi wa Yesu nawapenda. Anasema una akili. Sasa tunapewa uponyaji kirahisi rahisi, tunapewa ulinzi kirahisi rahisi. Unafikiri ni kwa ujanja wako? Hapana. Hapana, sio ujanja. Asikudanganye mtu kabisa, sio ujanja. Sio ujanja. Yaani ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sio ujanja. Tukasome Isaya 23 mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana wa majeshi ndiye aliyefanya shauri hili ili kuharibu kiburi cha utukufu wote na kuwaibisha watu wa duniani mote pia. Anayeaibisha ni Mungu. Wachawi mpaka wanajiona hawafai. Kumbe anayeaibisha watu wanaojifanya wana nguvu. Si unaona kweli ukiangalia mtu wa Mungu alipokuja na safa ya kusema kwamba mimi sijaja kuzika, nimekuja kufufua. Elibeseli misiba ilishapungua kweli, hata huko kwenye mazoni kualikwa kwa ajili ya msiba, uongo. Na bado sasa hatujakamilisha upendo. Paka unaweza ukashangaa ukawa unasahau kwamba na mocho waga ipo government, unakuwa unapita tu unalisoma bango hilo bango la government hapo, unanyoka unaenda kabisa. Kumbe ni nini kilichomo akilini mwako? Ukiwaza kufa kufa unakufa. Ukiwaza magonjwa unawaza magonjwa tu kweli, wewe lazima yakukamate. Waza ushindi kwa sababu Biblia inakupa ahadi ya kushinda. Unawazaje mara kufa mara kulazwa? Unawazaje? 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 Kumbe hii unawaza nini juu ya Bwana? Una uhakika anaweza akakomesha kweli mateso kama anavyosema kwamba hayatainuka mara ya pili? Hilo unaliamini au unaona ni maigizo? Unawaza nini? Ukiona kwamba mimi kazi yangu ni kumcha Bwana, kama tulivyoambiwa kwenye Methali kwamba kumcha Bwana kwaelekea uhai. Kazi yangu ni kumcha Bwana. Enyi magonjwa, sikieni neno la Mungu. Kumcha Bwana kunaelekea uhai. Magonjwa kwenye familia yangu mnyamaze kimya. Mimi nitakuwa na kazi hii ya kumcha Bwana na kinachofuata ni uhai. Kazi yangu ni kumcha Bwana. Msikie nyie magonjwa. Hivi magonjwa kama yanaweza yakatumwa na mchawi, wewe unashindwaje kuiambia yakatii? Homa homa hapa kwangu. Mimi kila ibada lazima niende kanisani. Sio mara kwamba eti linavuruga tumbo ghafla ghafla linakufanya uache kwenda kanisani. Yaani sikieni enyi magonjwa. Kumcha Bwana huelekea uhai. Mimi kazi yangu ni hii, kumcha Bwana. Magonjwa kuanzia leo nyamazeni kimya.
Kimya. Unamaliza kesi. Sasa na unakuwa mtii kweli. Uone kama Mungu ni mwongo. Unajitoa kwamba kweli niwe mtii, kazi yangu iwe ni kumcha Bwana. Na magonjwa nimeambia yanyamaze kimya. Na kama nimeambiwa kushiba, mikosi mkome kwenye familia yangu. Kuleta njaa nyumbani kwangu. Hivi ni lazima wewe uitwe ndegesela. Ukiishinda ili tumbo ukawa unalibadilishia chakula. Si unaweza kama una akili nzuri unaweza ukaanza kusema usinibabaishe bana. Kiamua ubwabwa, kiambia wekeni na ndizi, ukiambia sasa weka na nyama za kukaanga hapo na ya mchuzi inakubalika. Unakuta umefuga na kuku. Yaani wewe ni kuambia tukimbiza huyo jogoo. Halafu sasa nianze kuificha kwenye gunia mimi jogoo eti naogopa eti utaniloga. Yaani uione kabisa kwamba hiyo jogoo hiyo ine jamaa naenda kula jogoo leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema maombi ya vita yanahitaji ujasiri. Nilitolea mfano hata kumdai mtu kama ni mbabe inahitaji ujasiri kung'ang'ana kudai haki yako. Hata kudai haki yako kwa adui kupitia Roho Mtakatifu, ni lazima umwamini Roho Mtakatifu ana nguvu zaidi ya adui aliyeshikilia mali yako. Usipoamini hivyo, ni vigumu sana kushinda vita. Hivyo ndio maana nilikuwa nakwambia lazima usimame kwa nguvu zote, kwa sababu kushinda ni lazima. Kushinda ni lazima. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninasimama na neno lako kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, kumwamuru kila aliyemeza mali yangu, afya yangu, kazi yangu, watoto wangu, ndoa yangu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kichefuchefu kiingie kwenye kifua chake. Kuanzia sasa ninaamuru kichefuchefu kimwanze kumtesa, atapike afya yangu. Sema tapika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tapika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tapika. Tapika afya yangu, tapika afya yangu, tapika maisha yangu, tapika afya yangu, tapika kazi yangu, tapika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tapika. Sema hii sio ombi, naweka kichefuchefu kwenye tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na vuruga hilo tumbo lililomeza afya yangu, lililomeza ndoa Kichefuchefu chenye moto kwenye vifua vya wachawi, kwenye vifua vya majini, kwenye vifua vya mapepo, kwenye vifua vya waganga, kichefuchefu, kichefuchefu, kichefuchefu kitapike nyota yako leo, kitapike amani yako leo, kitapike tumbo la uzao leo, kitapike mume wako leo, kitapike watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natuma kichefuchefu kwenye matumbo ya wachawi, kichefuchefu chenye moto, kichefuchefu chenye moto, vuruga matumbo yao, vuruga vifua vyao, vuruga vifua vyao, vuruga, vuruga. Yule aliyemeza biashara yako leo aitapike kwa jina la Yesu Kristo. Tapika, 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 tapika. Leo jiwe juu ya jiwe, hatutaacha mali zetu leo, hatutaachia nyota yetu leo, hatutaachia watoto wetu leo, hatutaachia familia zetu leo. Lazima watapike kwa jina la Yesu Kristo. Watapishe, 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 watapishe. Tapisha wachawi, tapisha hiyo mizimu ya ukoo wa baba yako, mizimu ya ukoo wa mama yako, itapishe. Wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni kiumbe kipya sasa. Huwezi ukaongozwa na mizimu, huwezi ukaongozwa na waganga, huwezi ukaongozwa na wachawi wa kijijini kwenu. Watapishe kwa jina la Yesu, watapishe kwa jina la Yesu. Vuruga matumbo yao, vuruga vifua vyao, kichefuchefu natuma kichefuchefu chenye moto kwenye vifua vya wachawi, kichefuchefu chenye moto kwenye kifua cha waganga, kichefuchefu chenye moto kwenye kifua cha mizimu, kichefuchefu chenye moto, kichefuchefu, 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 tuvuruge matumbo ya wachawi katika jina la Yesu Kristo. Vuruga, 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 vuruga wakutapike leo, vuruga wachawi, vuruga majini, vuruga mapepo, vuruga mizimu, leo wakutapike leo kwa jina la Yesu Kristo. Vuruga, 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 watapike mume wako leo. Wamekushikilia, wamekutenganisha na ndoa yako, wamekushikilia, wamekutenga na upendo wa wazazi. Vuruga hao wachawi, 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 vuruga hao waganga, vuruga kwa jina la Yesu. Vuruga vifua vyao, vuruga vifua vyao, vuruga matumbo yao, vuruga kwa jina la Yesu Kristo. Vuruga, vuruga, vuruga kwa jina la Yesu Kristo. Vuruga, vuruga kila kilicho chako kikurejee leo, kikurudie leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nyota yako ikurudie, kazi yako ikurudie, ndoa yako ikurudie, uzao wa tumbo lako ikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Hatutaacha hata kimoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Giza liwarudie wao, magonjwa yawarudie wao, utasa uwarudie wao, umaskini uwarudie wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watapishe, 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 watapishe. Tapika wewe mchawi, tapika wewe mchawi, tapika wewe pepo, tapika wewe jini, tapika wewe mzimu, tapika kwa jina la Yesu Kristo. Tapika, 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 tapika katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka tena kumiliki mali ya Mkristo. Huna mamlaka tena kushikilia nyota ya Mkristo. Huna mamlaka tena kushikilia kazi ya Mkristo. Tunakutapisha kwa jina la Yesu Kristo. Mtapishe, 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 mvuruge, mvuruge, usiache hata kimoja. Dai kila kilicho chako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mtapishe, mtapishe.
Mkapishe ndoa yako, mkapishe watoto wako, mkapishe afya yako, mkapishe kazi yako, mkapishe mashamba yako, mkapishe mavuno yako kwa jina la Yesu Kristo. Watu tunalima, wanavuna wengine. Mkapisha kwa jina la Yesu Kristo. Unakuwa wanavuna.